Fresh. Mambo.
Poa, mambo.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Sophie.
Sophie.
Yeah.
Sofia. Sofia unatokea wapi?
Manzese Tip Top.
Manzese Tip Top.
Yeah.
Sofia wewe ni mzuri.
Asante, nashukuru.
Sifa moja ya dada wanaotokea Manzese.
Ah, waga hatulingi. Hiyo ya kwanza, ya pili tunajiamini.
Ndio.
Hivyo yani, ninavyojua ni hivyo tu.
Manzese unakaa na nani?
Nakaa na dada yangu.
Yaani wewe upo kwa dada.
Haya.
Unasoma?
Hapana.
Unafanya kazi gani?
Nipo tu. Nalelewa na sister.
Kweli?
Ah, ila na mtoto.
Ah, uko na mtoto?
Ah.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Jessica.
Mama Jessica.
Yeah.
Kwa nini ukae na baba mtoto wako unakaa na dada?
Ni basi tu maamuzi yangu.
Yako kwa wewe.
Ah.
Kwa nini uliamua kuzaa afu ukae mwenyewe?
Yeah, ni kwanza kabisa nilipenda niwe na mtoto. Ehe. Pili kabisa sikuwa tayari kuishi na mwanaume ila tu nipate mtoto.
Ila baba mtoto wako hujagombana naye na unaendelea naye kuwasiliana naye.
Yeah, sijagombana naye. Naishi naye vizuri tu. Yupo huko, nipo huku, fresh.
Na siku akiamua mje kulea mtoto mnalea.
Hapana, kila mtu na mambo yake.
Hata siku moja moja.
Hapana.
Mara mwisho kukutana naye ilikuwa lini?
Naweza kukwambia kila siku analeta huduma ya mwanae.
Analeta mwenyewe. Yaani hakai mbali.
Eh, mwenyewe. Akaimba anakaa Sinza.
Ah, anakaa Sinza.
Ah.
Ameoa.
Hapana. Yupo kwenye biashara zake. Kwa hiyo anakaa huko huko.
Kwa hiyo hata leo ukiamua kuishi naye unaishi naye.
Mimi hapa maamuzi yangu.
Na unaenjoy kabisa kuishi peke yako.
Yaani fresh kabisa, fresh.
Sifa moja ya masingomaza.
Ah, kwanza kabisa naweza nikasema yani mimi binafsi yangu napenda maisha ya yani kutokubanwa. Napenda yani niwe huru. Mimi mzururaji. Umeona? Tayari ukishakuwa mke wa mtu hutakiwi kuwa mzururaji. Napenda mambo kama haya, nimekuja huku na enjoy, natembea tembea kidogo, naangalia mazingira nini, hivyo yani. Ah.
Unahisi kitu gani Jessica anakikosa kwa sababu wewe tu hauishi na babake?
Kitu gani anakikosa katika maisha yangu? Uwaga, yani sitafakari kabla ya kutenda. Jambo la kwanza.
Ndio.
Ehe, mimi hapa nimeamua niwe na mtoto. Yaani haijalishi mazingira gani anapitia. Je, anahitaji uwepo wa baba? Hahitaji uwepo wa baba? Mio kwangu, ila ninachojua ni kumpa mwanangu furaha. Yaani napambana nifanyaje mwanangu kama vile apendeze, hivyo yani.
Mwaka gani unatamani uje kuolewa?
Oh, mwaka gani je niolewe? Kuolewa ni bahati kwanza.
Bahati tayari unayo, wewe ndio unaichezea.
Aka.
Kwa sababu baba Jessica anataka kukuoa lakini wewe hutaki kwa sababu anakataa kubanwa. Je, mwaka gani utakuwa upo tayari sasa hivi? Nipo tayari kuwa mke wa mtu.
Baba Jessica yuko tayari kuoa, ila yuko tayari kuishi na mimi.
Yaani mkae tu.
Ah.
Lakini kesho na kesho kutwa akija kwa ajili ya kuja kukuoa.
Mimi bado sijampata ninayempenda kwanza.
Si baba Jessica?
Ah ah.
Sasa paka mtu unazaa naye si umempenda?
Ndio, lakini mimi nitaka nizae naye tu. Bado natafuta mchumba mimi wa kunioa.
Kwa hiyo baba Jessica ulichagua kuzaa naye, lakini kama kuna mwanaume anataka kuja kukuoa upo tayari?
Yeah. Ila nikimpenda. Nikimpenda fresh ananioa.
Hivi ili wewe umpende mtu, inatakiwa awe na vigezo gani?
Ah, siangalii vigezo, naangalia moyo wangu.
Moyo wako unapenda kitu gani kutoka kwa mwanaume?
Moyo wangu yani ipo hivi, kwanza napenda nimpende mtu, afu na mtu anipende. Nikimpenda mtu na yeye tayari akishanipenda, basi mimi hapa yani nitakuwa tayari kumtumikia yeye anavyotaka, nitamsikiliza anavyotaka yeye yani. Nitamsikiliza kama hivi, mke wangu sitaki utoke, kila kitu nakuletea ndani, hivyo ili mradi tu moyo wangu ushapenda. Tatizo moyo.
Ushawahi kumuonga mwanaume?
Mimi siiti kuonga, ila naweza okay, naweza nikwambia mimi msema kweli.
Kumhudumia au kumpa? Mpenzi wa Mungu pia.
Inatokea sana nampenda mwanaume. Umeona? Lakini yule mwanaume nikija kumpenda kama hivi, niko tayari, yani vijizawadi zawadi, niko vizuri blaza.
Kweli?
Ah, kabisa. Vijizawadi? Ah, niko vizuri sikufichi.
Zawadi gani kubwa ushawahi kuitoa kwa mwanaume ukasema, huu ni ujinga huu?
Sio ujinga.
Baada ya kuja kuachana naye.
Kwa mfano naweza nikakwambia leo hii kuna mwanaume nimempenda, nilimpenda ila akaja kunizingua.
Ndio.
Kilikuwa kipindi cha Ramadhani.
Ndio.
Amefunga mpaka mwisho kamaliza. Nikamwahidi nitamnunulia kanzu ya kuswalia Idi.
Ya kuswalia Idi.
Chagua wewe TikTok unayoitaka, wanaposti.
Basi akachagua ile kanzu inauzwa 150,000. 150,000 usifanye kazi.
Ndio.
Ila najimaintain nipate 150,000 mchumba wangu afurahi.
Ndio.
Basi nikajitahidi naweka 200 300 kipindi chote kile mpaka siku ya Idi inakaribia, tayari nishamnunulia mchumba wangu kanzu, nishamnunulia vitu vyote vinavyohusika kwenda kuswalia, hiyo sijui wanaita nini ile ya kuhesabu hesabu ile.
Ndio. Tasbihi.
Aya, kila kitu nishamnunulia na nikampelekea zawadi, ila yeye sasa ndo anipendi.
Mpaka leo haupo naye?
Sipo naye, nimechoshwa.
Mnawasiliana lakini?
Kwa sasa hivi kwa miezi miwili siwasiliani naye.
Kwani Idi ya mwaka huu?
Mwaka jana.
Kwani leo hii nikikwambia kila ex wako mmoja, kwa sababu unaonekana unapenda lakini wanakuzingua. Sasa kila ex wako mmoja umpigie simu, hakutumia 10,000 tu na kila mtu akakutumia, utakuwa umepata shilingi ngapi?
Kila ex wangu
Akutumia 10,000.
nitakuwa kama nimepata 40,000 hivi.
Kwa hiyo una ma ex wanne. Sofie.
Ndio.
Wanne tu? Wanne pamoja na Baba Jessica.
Bajeti ka 5.
Kwa watakuwa watano. Kuna ex wote ambao unawasiliana naye, yani mnapigiana simu fresh?
Naweza nikakwambia ni mmoja tu, hata leo katoka kunipa 5,000. Nimeenda kuongezea, nimenunua kepu hii.
Ikiwa umenunua leo, ongera yake ex.
Sasa
Kwa hiyo kwako wewe ex sio mgomvi wako kabisa.
kwanza kabisa sijawahi kugombana na mwanaume nikachana na mwanaume kwa sababu nimegombana naye. Hapana, ila nachoshwa na vitendo vyake. Kama huyu naweza nikamwambia huyu nimemnunulia na kanzu. Yaani ni mtu mwenye mambo mengi, ila nampenda hatari.
Ndio. Mpaka kesho.
Mpaka kesho kutwa.
Kwa akitaka mrudi mje kupasha.
Hapana. Nikikuacha labda uje na malengo mengine. Na niamini kweli kweli. So nidanganye, sitaki kwanza kuaminishwa pasipo kuamini. Yaani anifanyie vile ninavyotaka. Yaani awe na msimamo.
Ndio.
Kama kweli ananitaka na anataka kurudiana na mimi. Kwa safari hii kweli tunagombana, tunarudiana, tunaachana, tunarudia. Hivi hivi hatujawahi kugombana, sijui ngumi, sijui kusemezana kwa maneno. Tunawaga tunaachana tu kidogo. Yaani nimekuona labda mwanamke sikuelewi, nimekuta message kwenye simu yako sikuelewi, basi utakuta vile nakuacha kwanza ufanye mambo yako, zeni utakaporejea tena unaacha kuniambia, basi.
Sophie, unakaguaga simu ya mwanaume wako?
Kwenye kukagua naweza kukwambia sikagui, ila inatokea. Kwa mfano simu imeita, labda mpo wote, bwana pokea simu, asipokei. Pokea simu, sipokei. Kama upokei simu 1 2 3, utakuta halo, unaisikia sauti ya mwanamke. Kwa hiyo ile ahadi vipi mchumbangu? Yaani hapo ndo nakuwa naamini moja kwa moja. Sema tu mchumbangu basi.
Haya.
Wakati siulizi kama navaa zangu nguo huyo safari kibati.
Ushai kwenda kwa mwanaume alafu ukafika kule, wewe una mudi kweli kweli, unafika kule afu yeye anakukaushia afu hana hata mudi na wewe.
Wah! Sana. Shawahi sana.
Wewe unafanyaje?
Mimi huwaga sijibizani wala sikuulizi. Ili mradi mlango unaujua, basi naondoka.
Una rafiki wa kike?
Rafiki wa kike sikufichi, umeona hata wale pale. Wale ni kama wadogo zangu, ila wamepanga nyumbani kwetu. Ni kama wadogo zangu, yani tunaishi vizuri hivyo. Rafiki mimi sina rafiki, ila wote wanaonizunguka ni mdogo wangu, ataniita mimi dada, mama mdogo, hivyo maisha yanaendelea.
Kwa nini hauna?
Mimi rafiki sina, yani nitoke leo niseme natoka nyumbani naenda kumtembelea rafiki, hapana. Hapana.
Leo Mungu angekuwa unamuomba leo na leo leo anakujibu. Kitu gani ambacho ungemuomba kwenye mwili wako akuongezee?
Katika mwili wangu? Katika mwili wangu au katika kitu ninachokihitaji katika maisha yangu?
Kwenye mwili wako. Elewa mwili.
Mwili. Una mtihani?
Sema tu labda niongezee weupe, niongezee komwe.
Hebu.
Kameramani hebu kidogo. Aongeze nini?
Naona kama inanitosha kila kitu, yani nimeridhika jinsi Mwenyezi Mungu alivyoniumba.
Inakuta kweli?
Yaani sasa kwa nini mimi pesa ya kusema kwamba nikaongeze matako, nina uwezo wa kuipata na nikaitafuta nikaipata.
Kweli? Ndio, lakini haupendi.
Ila weupe, sema ukweli mimi ni mweusi.
Mweusi, mbona mimi naangalia nakuona mweupe?
Mimi ni mweusi ila natumia cream, najicream.
Mimi mweusi. Mweusi.
Wewe mwenyewe ulikuwa unataka ujicream uwe mweupe au kuna mwanaume alikushawishi au kuna rafiki yako?
Hapana, hamna mtu anayenishawishi. Mimi nafanya kitu roho inapenda.
Ukiambiwa leo hii muombe Mungu msamaha kwa sababu kuna kitu ambacho unakifanya, unajua hiki nakosea lakini sina budi kuacha. Ni kitu gani ambacho unaomba Mungu akusamee kwa kitu hicho ambacho unakifanya?
Katika kitu ambacho nakifanya.
Matendo yako yote ambayo unayafanya, ni tendo moja tu, hiki hapa najua hili ni kosa kwa Mwenyezi Mungu, ila kuacha nashindwa. Mungu naomba nisamee.
Okay, labda kingine naweza nikakwambia. Hivi pia kujikrimu ni dhambi. Uongo?
Mimi sijui wewe.
Ni kweli.
Kumbe ni dhambi, eh?
Kujikrimu
Kwamba Mungu hujapenda rangi yako niliyokupa.
Mungu kutuumba sisi jinsi tulivyo, yani kila mtu kumpatia yani rangi yake ni makusudi yake.
Weusi.
Bwana huyu namuumba mweupe sana, huyu mweupe kidogo, huyu wa saizi ya kati, huyu mweusi sana.
Sasa Sophie, mimi nataka nikuachie hii mic yangu. Ongea na Baba Jessica hapa. Kama unamshukuru, kama unamtukana, kama unamponda, kama unaongea mazuri, kama unaongea mabaya kuhusu yeye, kama unamshukuru kwa kukupa mtoto mzuri, mic hii hapa, ongea naye. Toa ya moyoni kuhusu Baba Jessica.
Jamani, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu na mtoto mmoja anaitwa Jessica. Jessica na baba yake, ila hatuishi pamoja. Jessica na baba yake, lakini hatuishi pamoja, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baba Jessica anamzingatia sana mwanae. Hivyo basi, namuomba Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia riziki, azidi kumpa pesa, azidi kumlea mwanae, maana anampenda sana na mimi pia nampenda sana mwanangu. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka tuishi pamoja. Mimi sipo tayari kwa kuwa kuishi naye. Ya, hivyo ya namshukuru tu Mungu amzidishie apate pesa hivyo tu. Amlee mwanae, amlee mtoto. Mambo mengine Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua. Asante.